Na tutabarikiwa sana, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Fungua nami katika kitabu cha Methali 23 mstari wa 18. Proverbs chapter 23 verse 18. Methali 23 mstari wa 18. Tarudia tena, Methali 23 mstari wake wa 18. Biblia inasema hivi: For surely there is an end, and thy expectation shall not be cut off. Tasoma kwa Kiswahili: maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Naomba neema na rehema zako ziwe pamoja nasi. Naomba utufunike kwa wingu la utukufu wako na nguvu zako. Tawala kwa madakika haya chache, ikajulikane wewe ni Mungu mkuu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linanena katika kitabu hicho cha Methali 23 mstari wa 18 ya kwamba maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Kuna Biblia nyingine inasema ya kwamba lakini tumaini lako halitafikia kukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni jambo ama ni neno ambalo linatuonyesha ya kwamba kila jambo ambalo tunaona katika maisha haya tuliyo nayo liko na mwisho. Kila jambo ambalo unaona ni nzuri ama ni mbaya liko na mwisho. Mateso ambayo umekuwa ukipitia katika maisha yako, mambo mazito yana mwisho. Yale maneno watu waliokunena mabaya yako na mwisho. Mipango iliyopangwa na maadui kinyume cha maisha yako iko na mwisho, lakini tumaini lako halitafikia kukatwa. Sema amen. Huwa ninashukuru Bwana kwa sababu ya wokovu, maana sisi ambao tumeokoka kuna jambo ambalo Bwana wa mabwana ametupea aliko katika ulimwengu huu, na jambo ambalo huwezi pata katika ulimwengu huu ni tumaini. Wakati tunatembea hivi tuko na tumaini kwa sababu tunamjua Mungu. Lakini wale walio pale nje ambao hawamjui Mungu hawawezi kuwa na tumaini. Wanajipa roho tu, wanajipa moyo tu, lakini tumaini hakuna. Lakini sisi tunayo tumaini. Hata wakati mambo yanaonekana ya kwamba ni kama hayawezi kupenya ama kufaulu, unajua ya kwamba ninayo tumaini, Mungu wetu atatenda. Kwa hivyo nimekuja kuambia mtu ambao unasikia sauti hii ya kwamba usikubali kukata tamaa katika maisha yako. Katika safari tuliyo nayo ya wokovu, kuna watu wengi wa kukatisha tamaa. Kuna maadui wa kutukatisha tamaa. Kuna mapepo ya kuja kukatisha tamaa. Kuna nguvu za giza za kuja kukatisha tamaa. Lakini simama imara na useme ya kwamba tumaini langu halitafikia kukatwa. Mahali unapoelekea, haijalishi maadui walio katika njia, haijalishi milima iliyo katika njia, haijalishi mabonde unayopatana nayo, Mungu wetu atakupa ushindi, maana yeye ni Mungu wa ushindi. Sema amen. Nakumbuka wakati mmoja miaka mingi ambayo imepita, nikihubiri hili neno katika shule moja ya sekondari, nikihubiria wanafunzi, nikiwaambia kwamba your expectation shall not be cut off, tarajio lako halitafikia kukatwa. Unajua katika maisha tunakuwa tuko na matarajio mengi. Kuna mtu yuko hapa ana matarajio ya kujenga nyumba. Kuna mtu yuko hapa ana matarajio ya kununua gari. Kuna mtu yuko hapa ana matarajio ya kwenda Amerika. Kuna mtu yuko hapa ana matarajio ya kuona Bwana akipanua huduma yake. Kuna mtu yuko hapa ana tarajio la kuona Mungu akimuinua katika huduma. Lakini kunazo vitisho, kunayo mambo ya kuja Yesu asifiwe. Unajua wakati moyo wako una kiu ya kutenda mambo mazuri, ama moyo wako unayo njaa ya kupata mambo mazuri, kila wakati kutakuwa na adui wa kukuambia kwamba hapana, hautafaulu, hautaendelea, hautapenya, pesa hazipo, biashara iendelee vizuri, uchumi umeharibika. Kuna sauti za adui zitakuwa zinaongea pamoja nawe, lakini usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaongea na mchungaji nikimwambia kwamba nimekuwa na kiu sana, ninataka dhahabu. Nasikia ndani yangu ninataka dhahabu, nataka dhahabu, nataka dhahabu. Yaani nasikia ndani yangu nataka dhahabu. Lakini kuna roho itakuja inasema kwamba we unajua dhahabu iko na pesa mingi, iko na hela mingi, sasa utafanya namna gani? Labda umesafiri, hauna pesa saa hii na ungenunua dhahabu. Lakini hiyo sauti naiambia, we unajidanganya, lazima dhahabu itaingia mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ninalo tumaini ya kwamba nataka nipate dhahabu na lazima itaingia mikononi mwangu. Kwa nini? Kwa sababu siwezi kubali hilo tumaini likatishwe. Wewe ni nini ambao umepanga maishani mwako? Labda kuna mipango mizuri ulio nayo kwa sababu ya watoto wako, lakini inakaa ni kama upenyi. Umeanzisha biashara lakini ni kama upati customers. Customers sijui mnawaita nani? Wateja. Unaona ya kwamba wateja wanapita duka yako, duka yako umejaza vitu vya kuuza, lakini unaona wateja wanapita nje kwako, wanaenda kwa jirani hapo wananunua vitu wanaenda. Ukikaa kaa unaona mwingine amekuja ameenda kwa jirani yako, ukiangalia anaenda pale pengine, anaenda pale pengine. Wewe ukipata kamoja, ukikaa kaa tena masaa matatu ndio mwingine, na tena wanakuuliza kile chenye hauna. Unaanza kukatishwa moyo na hali ambazo zinazoendelea, lakini usikubali kukatishwa tamaa. Jua ya kwamba kila jambo liko na mwisho. Hiyo hali ya kukaa katika biashara upate wateja itaisha, lakini tumaini lako halitafikia kukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaeleza jinsi ambavyo nilipata ajali mwaka uliopita mwezi wa 8, na ilikaa kwa kila mtu. Sasa Apostle Francis Maingi hayupo. Wakati mke wangu alikuja kunitazama mahali nilikuwa hospitali, ilikuwa tu ni kulia. Mnamjua mchungaji, kulia tu, hata watu wakumpigia simu ama wakipiga simu zangu, maana sasa yeye ndiye alishika simu zangu, akiwaeleza wanaona hey, huyu mtu aelewe ni nini anatueleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale watu ambao wako karibu, wengine wanasema ya kwamba vyenye tumeona apostle hata kama ataishi atakuwa anatembea na wheelchair. Sasa mama anafikiria jinsi ya kunisukumanga na wheelchair ati nimekuwa kiwete. Maana waliangalia miguu yangu imegongwa, wakaona hakuna miguu tena. Wakaangalia mkono wangu vyenye umegongwa, wakaona huo hapana. Wakaangalia nilikuwa nimegongwa ili jicho kabisa, wakaona hapana. Nilikuwa nimevunjwa bafu moja hapa, wakaona huyu haishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jehova aliye mbinguni akasema ya kwamba tumaini lako halitafikia kukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa wiki 2 hospitali, siwezi kubadilika namna hii. Sijui ni kubadilika ama kujigeuza. Bwana Yesu asifiwe. Niko pale katika kitanda na unaona mimi ni mnene, niko na uzito wa kutosha. Sasa ni kazi, kama ni kugeuzwa kidogo, madaktari lazima waungane kama sita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nimeumia, watu wanakuja wananiambia kwamba nilikuwa nawaongelesha. Mimi nawaambia sio mimi, hata sikumbuki nikiwaona. Inaonekana ni malaika wa Mungu ambao wanatembea pamoja nami ndio walikuwa wanaongea. Ninawaambia shetani ameshashindwa. Lakini wao hawajui mimi hata sijui ninawaambia hivyo. Nawaambia shetani ameshashindwa. Na wewe nataka Nikuambie katika maisha yako, shetani ashashindwa. Wale wanasema biashara yako haitaendelea, huyo shetani ashashindwa. Wale wanasema ndoa yako haiwezi simama, shetani ashashindwa. Wale wanasema huwezi enda na gari yako, shetani ashashindwa. Wale wanasema ya kwamba kwako hakutafanyika harusi, shetani ashashindwa. Wale wanasema ya kwamba huo ugonjwa utakuua, shetani ashashindwa. Ninatangaza kila jambo liko na mwisho. Magonjwa yako yako na mwisho, mateso yako yako na mwisho, kilio chako kiko na mwisho, lakini tumaini lako halitafikia kukatwa. Hey! Ninaona watumishi wa Mungu wametumwa mahali ambao wana wa Israeli wanaelekea, kwa sababu Mungu aliwaambia mtaenda katika nchi niliyowaahidi ya Kanaani. Wamefika maeneo, wametuma wazee, endeni mkachunguze kule kuko namna gani. Wazee wameenda mahala pale wakiwa pamoja na Joshua na Caleb. Na wakati walipoenda, wale wengine wakarudi wakasema ya kwamba wacha tuwaambie, yale majitu yako huko huko, hatuwezi enda. Kukatishwa tamaa. Wakaambiwa ya kwamba wale watu wako kule ni majitu, sisi kwao ni kama panzi. Unaweza imagine ile panzi unaitanga hivyo kama senene. Wacha niseme senene, maana nimeshajua ukisema kule kwetu senene watu hawataelewa unaongelelea nini. Waambie panzi wataelewa. Sasa senene, hebu imagine mtu mnene kama mimi akionekana kama senene kwa wengine, unafikiria hao wengine wako namna gani? Majitu. Wazee wakarudi wakasema kule kuna majitu, hatuwezi penya. Baba, huko hatuwezi hubiri injili, kuna mapepo sana. Huko hatuwezi hubiri injili, kuna waganga sana. Kule ni kubaya, kuna majitu. Lakini ninafurahishwa na wazee. Hao wazee, hebu pigia Yesu makofi kwa sababu ya wazee. Biblia inasema kuna wazee wawili, mmoja aliitwa Joshua, mwingine aliitwa Caleb. Wakakuja wakasema, hata kama kuna majitu huko, sisi tutapigana na wao, tutawashinda. Hey, nimekuletea ujumbe asubuhi ya leo. Hata kama mbele yako unaona majitu, tutapigana naye, tutayashinda. Hata kama mbele yako kunaonekana kifo cha mapema, tutapigana nacho, tutashinda. Hata kama mbele yako kunaonekana magonjwa, tutapigana naye, tutashinda. Hata kama mbele yako kunaonekana umaskini, tutapigana na umaskini, tutaushinda. Hey! Watu walio na Mungu ni watu walio na tumaini, na wanajua tumaini lao halitakatishwa. Usikose chakula ukate tamaa, usikose pesa ukate tamaa, usikose masomo ukate tamaa, usikose shamba ukate tamaa, usikose nyumba yako ukate tamaa, usikose gari ukate tamaa. Jua tumaini lako halitafikia kukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati ambao napata ile ajali, nilikuwa nimekuwa nikikusanya pesa na mama za kufanya mjengo. Nilikuwa nianze kujenga mwezi wa 10 mwaka uliopita. Sasa wakati nimepona kidogo, nimepata nguvu, nikamwambia mama, hata singojei, naendelea kujenga. Mahali nilikuwa ninaenda hawawezi nifungia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kule nyumbani, tukaanza kufanya msingi ukatengenezwa. Wakati watu walipata msingi imechimbwa, wakaanza kuuliza, kwani unataka kujenga kanisa hapa? Nikauliza kwa nini? Akasema ya kwamba hii ni kubwa, hii inaonekana ni kanisa sio nyumba. Kaambia hapana, kanisa bado tutajenga tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu wetu anaishi na ni mweza wa yote, nikaambia Mungu, zile nyumba zinajengangwa Runda kule Kenya. Wale wanajua Kenya wanajua kuna ma estate inaitwa Runda. Ukiongea kuhusu Runda pale huwezi kaa kama kwa mwezi haupati kama milioni.
Maana zile pesa unatumia pale ni nyingi. Hiyo ni milioni ya Kenya. Kwa hivyo ninaongea kuhusu milioni 20 za Tanzania. Ndio uishi Runda. Ukisikia mtu yote anaishi Runda, sio mtu ambaye atatembea aende kupata. Lazima uwe uko na gari yako, na kama gari tatu, wengine unapata ako na gari kama 7 wameweka pale, na sio gari dogo dogo, zito. Nikaambia Mungu ninataka hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaweza. Nikasimamisha ile nyumba. Kuna ndugu yangu mmoja mkubwa, yaani namaanisha mkubwa kwangu, tumetoka tumbo moja, wa umri wa juu. Alipokuja akanipata siku moja, akanipata pale kwa ile nyumba. Je, akaniambia huku sioni kama kuna nyumba kama hii. Nikamwambia hii ni ya Mungu. Nikaanza kukumbusha ndugu yangu, nikamwambia angalia ile maua iko pale. Unakumbuka nikiipanda? Miaka mingi sana nilipanda hiyo maua. Nikampeleka nikamuonyesha maua mengine iko pale nimejenga. Maana ile maua nilipanda miaka mingi sana, nikasema hapa ndio nitakuja kujenga. Iko tumaini. Kuna mambo yote yatafika mwisho, lakini tumaini lako halitafikia kukatwa. Biblia inasema ya kwamba maono yako yaandike kwa herufi kubwa, hata mtu anayekimbia hawezi kuyasoma, maana hata kama yatakawia, siku moja yatatendeka. Kile ambacho unaona maishani mwako kitatendeka. Usikubali kukata tamaa. Ati unakatishwa tamaa usikuje kanisa. Ambia hiyo pepo nilishinda kitambo. Ati uachane na kwaya, uachane na uimbaji, ambia hiyo pepo ilishindwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuzuiliwa kuomba. Usikubali kuzuiliwa kufunga na kuomba. Tafuta uso wa Bwana hata wakati nyakati zinakaa hazifai. Biblia inasema wakati unaofaa na usiofaa tutaendelea kumtukuza Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimalizie kwa hii. Nimalizie kwa hii neno, tuende katika kitabu cha Zekaria. Inaitwa Zekaria. Zekaria. Twende kitabu cha Zekaria hapo. Mlango wa 4 mstari wa 6. Kumbuka tumaini lako halitafikia kukatwa hata kama mambo mengine yatafikia mwisho. The book of Zechariah chapter 4 verse 6. Zekaria 4 mstari wa 6 nitasoma. Then he answered and spake unto me, saying, This is the word of the Lord unto Zerubbabel, saying, Not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord of hosts. Who art thou, O great mountain? Before Zerubbabel, thou shalt become a plain, and he shall bring forth the headstone thereof with shoutings, crying, Grace, grace unto it. Moreover, the word of the Lord came unto me, saying, The hands of Zerubbabel have laid the foundation of this house. His hands shall also finish it, and thou shalt know that the Lord of hosts hath sent me unto you. Nimesoma mpaka mstari wa 9, some kwa Kiswahili. Zekaria 4:6. Akajibu akaniambia akasema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 7. Nani wewe, ee mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atailete lile jiwe la kuweka juu kabisa, jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya. Naam, Neema ilikalie. Mstari wa 8. Tena neno la Bwana likanijia kusema. Mstari wa 9. Mikono ya Zerubabeli imeiweka msingi wa nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayomaliza, nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaona hili neno ambalo liko katika kitabu cha Zekaria 4 mstari wa 6. Ni neno lililonenwa juu ya mtumishi wa Mungu aliyeitwa Zerubabeli. Nikikurudisha nyuma kwa wale wasomi wa Biblia, kuna kitabu kinaitwa Ezra. Mnaita hivyo? Kitabu cha Ezra, ukiangalia mlango wa 4, wale mtaweza, unaweza andika pahali utasoma baadaye. Utaona habari za Zerubabel akijenga ukuta. Na wakati alipokuwa anajenga, akaanza kunenewa kinyume na wale majirani. Hawakutaka asimamishe ukuta awalinde wale wana wa Israeli na watu wa Yuda. Na wakati alipokuwa anajenga, wakaona bado anaendelea, wakafikiria nini tutafanya. Wakaenda kwa wale wafalme wengine wakawaambia ya kwamba jueni Zerubabel anaongoza watu wao kujenga ukuta, na wakijenga ukuta hawatakuwa wanalipa kodi na hawatakuwa wanafanya kazi zile sisi tunataka. Kwa hivyo waandikieni barua. Basi wafalme wale wengine wakaandika barua, wakatuma wanajeshi, wakasema ya kwamba mumwambie Zerubabel asimamishe hiyo mjengo mpaka wakati tutamwambia. Sasa wakati zile barua zililetwa na wanajeshi wa maadui mikononi mwa Zerubabeli, akasoma, ameambiwa asiendelee kujenga. Ile jambo likamvunja moyo sana. Kwa wale wanatheolojia, mimi hapa na baba najua pia ni mwanatheolojia na wale wengine. Theolojia inaonyesha ya kwamba kwa miaka 16 Zerubabel alisimamisha ule ukuta, hakuendelea kujenga, maana alivunjika moyo. Sasa tunatoka kule kitabu cha Ezra ndio tunakuja hapa kwa Zekaria, wakati sasa Mungu ametuma nabii wake na akamwonyesha mambo mengi. Sasa ikafika akamwonyesha matawi mabichi mawili, na yule mtumishi wa Mungu akauliza Roho wa Mungu, ili ni nini ambalo unanionyesha sielewi? Akaambiwa ili ni neno kwa ajili ya Zerubabel, ya kwamba sio kwa nguvu wala mamlaka, ni kupitia Roho wa Mungu. Kuna watu hapa wamevunjika moyo kwa siku nyingi. Wewe ni dada, umevunjika siku mingi moyo, unaona ya kwamba oh, kweli nitakuja kuoleka siku moja, mbona harusi yangu haifanyiki, wengine wanafanya. Unashangaa imekuwa namna gani? Unaona watu wanaendelea, biashara zao zinapanuka, yako bado iko chini. Umevunjika moyo kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Ilikuwa hivyo kwa Zerubabel miaka 16. Lakini neno la Bwana likaja, sio kwa nguvu wala mamlaka, ni kupitia Roho wa Mungu utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutangaza juu ya mtu hapa, sio kwa nguvu wala mamlaka, ni kupitia Roho wa Mungu utaweza. Unaweza kuwa una masomo lakini una Roho wa Mungu. Unaweza kuwa una pesa lakini una Roho wa Mungu. Unaweza kuwa ya kwamba una ujuzi lakini una Roho wa Mungu. Sio kwa nguvu, sio kwa ujuzi, sio kwa masomo, ni kwa Roho wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba, na neno likaendelea linasema hivi, wewe ni nani mlima mkuu? Maana mbele ya Zerubabeli utasawazishwa. Aha, wewe ni nani mlima mkuu hapa Katoyo? Maana mbele ya Reverend Didas Royemban utasawazishwa. Wewe ni nani mlima mkuu? Mlima wa umaskini.
La msingi wa hii nyumba, na hiyo hiyo mikono ndio itakayekamilisha. Nimekuja kuambia mtu, ile kazi ambayo umeanzisha na mikono yako lazima utakamilisha. Hiyo kazi umeanza utakamilisha. Hiyo biashara umeanza utakamilisha. Hiyo kazi unayofanya utakamilisha. Hiyo jengo unayojenga utakamilisha. Nini na kukatisha tamaa katika wokovu? Kataa kabisa. Sema tumaini langu halitafikia kukatwa. Mungu anatupenda sana. Labda wengine wamepitia maisha ya machozi, kila wakati unaona upenye au uendelee, unajiuliza maswali mengi. Kataa hayo, sema sio kwa nguvu wala mamlaka, ni kupitia Roho wa Mungu. Yule Mungu ambaye alimfanya Hana akazaa katika umri wa miaka mingi, huyo ndio Mungu atafungua njia zako. Yule Mungu aliyemsababisha Sarai akapata mtoto akiwa na miaka 90, huyo ndio Mungu atafungua njia zako. Ni Mungu anaweza badilisha kilio chako kikawa furaha. Ni Mungu anaweza badilisha hali yako ikawa ya ushindi. Ni Mungu ana uwezo wa kubadilisha umaskini waikuite tajiri. Simama kwa miguu yako. Labda uko hapo unasikia kuna mambo mazito moyoni mwako, kuna mambo ambayo ni magumu moyoni mwako, unajiuliza maswali, nitaanza wapi? Nitamalizia wapi? Nitafanya namna gani? Tunaye Mungu anaweza. Tunaye Mungu ambaye anafungua milango. Tunaye Mungu anahudumia watu wake. Tunaye Mungu anavunja kila nira. Tunaye Mungu ambaye anainua watu wake. Huyo Mungu mwamini siku ya leo. Mwambie Baba, niko hapa, ninakuhitaji. Nimekosa msaada kule shuleni, nimekosa msaada kule hospitali, nimekosa msaada kwa biashara yangu, ninakuhitaji wewe. Nyosha mikono yako, nena na Mungu Baba, mwambie jambo, mwambie jambo. Oh, makatale babuzika.
Asante.
Mungu wetu ni Mungu anabadilisha hali. Mungu wetu ni Mungu anabadilisha hali. Nyosha mikono yako juu kabisa. Nena tu na Bwana mabwana. Mwambie Mungu nisaidie. Chochote kinanikatisha tamaa niondolee. Chochote kinanikatisha tamaa niondolee. Nipe ushindi mfalme wa falme. Nipiganie hii vita. Niondolee haya magonjwa. Niondolee hii nguvu za giza zinaopigana na maisha yangu. Nena tu, nena tu, nena tu. Mulilie Baba anasikia. Katika nyumba hii Baba ametupia tumaini. Maana kila jambo lina mwisho, lakini tumaini lako halitafikia kukatwa.